Hivi ndivyo ilivyo wakati wa kutoa barakoa za bila malipo kwa wenyeji wa Voi. Wenyeji wanasukumana huku na kule, kila mmoja akitaka kupata zaidi ya barakoa moja. Imekuwa ni changamoto kwa kamati ya korona hapa mjini wakati wa shughuli hiyo. Licha ya kamati hii kugawanya barakoa ambazo mtu anaweza kufua na kuivaa tena, wenyeji wengine huvaa moja kila uchao, kamati ikitoa mwito kwa wenyeji kudumisha usafi wa barakoa zao.
Unakuta mtu ako na barakoa moja ambaye amerudia kama mara mbili ama mara tatu. So tunajikaza mali tunaweza tujibidishe, tuone kama tutazidi kupata zingine ili tuzidi kuweza kuwasaidia. Ni changamoto kubwa. Na pia hizi ambazo tumeweza kuwapatia, hizi ni mtu anaweza osha na akarudia. So ni usafi wake tu aweze kuidisinfect vizuri na anaweza itumia mara mbili mara tatu na hata muda ule ambao anahitaji kama haweza kupata.
Baadhi ya wenyeji wamesema husukumana wakati wa shughuli ya kupatiwa barakoa za bure ili wapate za kubadilisha punde zitakapopata uchafu au kuzeeka.
Kila mtu atabidi ang'ang'anie, maanake wengine wako na familia, mimi niko na moja yangu yenyewe niko nayo.
Siganywe hivi kama vile wanavyogawanya, mara watu wanang'ang'ania ng'ang'ania hivyo, ziganywe katika hali inayostahili.
Kina mama ambao walijipata katika sukuma sukuma hiyo wamesema kuna upungufu wa barakoa kwa watoto. Wamesema inawabidi kujitolea kutafuta za bure kutokana na hali mbaya ya kiuchumi.
Ningeomba wahisani katika county level na hata national level waweze kuitikia kilio cha wananchi wa Taita Taveta, watuletee barakoa kwa wingi, kila mtu ajitolee kwa hali na mali, na tutashukuru. Na pia watoto
Kiu cha kujipatia barakoa za bure katika eneo hili kinapanda kila siku. Wenyeji wametoa mwito kwa watu binafsi na serikali zote mbili, ya kaunti na ya kitaifa, kujikakamua katika kusambaza barakoa kwa wananchi wasio na uwezo.
Mitaani kama Maweni, Sofia na kwingineko, watoto hao wanahitaji mabarakoa ambao wazazi wao hawana uwezo, walemavu pia na watu ambao wameathirika kiafya.
Nikiripotia runinga ya K24 kutoka Voi katika kaunti ya Taita Taveta, naitwa Joel Mburia.